Watu katika jamii kuna matabaka, kuna wazee, wanawake, watoto na vijana. Sasa hasa kijana wa kiume kwenye engo kubwa unawapata kwenye mpira wa miguu. Na ndicho dhamira yangu, nikaona ili vijana niwaweke pamoja ni lazima nianzishe hii ligi ya mpira wa miguu. Niweze kuwaweka vijana pamoja, lakini pia niweze kuwaepusha vijana na yale mambo mabaya ambayo kwamba wanapata muda mwingi kujishirikisha kwenye mambo hayo. Naamini ligi ikiwepo hapa, hata kama kipindi ligi imemaliza, wataendelea na mazoezi ili kujiandaa, mimi nimekosa mwakani nipate.
Una wito gani kwa jamii ambayo imetuzunguka na ambayo kwa itakuja kushiriki katika mashindano haya?
Wito wangu kwa jamii iliyotuzunguka na watakaoshiriki kwenye mashindano haya, kwanza watunze amani na utulivu wa nchi, sawa, lakini pia tuwaunge mkono, si mimi tu na viongozi wangu waliojua akiwemo Mama Samia, Mheshimiwa Hussein Mwinyi, kwa sababu mimi bila wao nisingefika kulifanya hili jambo. Ni wao ndo wamenipa nguvu mpaka kufika kusimama hapa. Lakini pia wazidi kunipa mapenzi kama wanavyonionyesha mapenzi mara zote ninapokuwa na jambo, nikiwaita wananiitikia, basi wazidi kuwa na mimi popote pale. Na mimi nawahakikishia sitowaangusha.